Tumia vigezo hivi vitano kama unahitaji kuweza kuolewa au kama unahitaji kuweza kumpata mwanaume sahihi wa kuweza kukuoa wewe mwanamke. Kumekuwepo na kasumba ya wanawake wengi wanadai kwamba wakiingia katika ndoa wanaachika, ni kwamba hawajui kwamba wanatakiwa watumie vigezo gani ili waweze kuingia katika au waweze kumkubalia mwanaume aweze kufunga naye ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea vigezo vitano ambavyo unatakiwa wewe mwanamke uweze kuvitumia ili uweze kumkubalia mwanaume aweze kufunga na wewe ndoa, kwa sababu hivi vigezo huwa vinaashiria huyo mwanaume yuko tayari kuingia katika ndoa, kwa sababu kuingia katika ndoa sio kwamba ni maamuzi. Hapana, kuna vigezo ambavyo mwanaume akiwa navyo ni rahisi wewe mwanamke kuingia katika ndoa, hali ambayo inapelekea au hali ambayo inaweza kapelekea ndoa kuweza kudumu. Kigezo cha kwanza, umri. Ni muhimu sana kujua kwamba umri wa mwanaume unamata sana katika kigezo cha kuweza kuingia au cha kuweza kumkubalia mwanaume kuingia katika ndoa. Huwezi kusema eti kijana na miaka 20 au ana miaka 25 au ana miaka 30 ukamkubalia kwamba unahitaji kuingia katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba hiyo ndoa haiwezi kudumu kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kigezo cha kwanza ni umri sahihi wa kuweza kujua kwamba huyu mwanaume nikimkubalia na umri fulani ambao anaweza kustahimili kuingia katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kigezo cha kwanza wewe mwanamke kama unahitaji kuingia katika ndoa ni umri. Kigezo cha pili, ameshamaliza majukumu ya nyumbani au ameshapunguza majukumu ya nyumbani. Hiki ni kigezo pia kimojawapo kizuri sana ambacho kama utakiwa unakiweka kipaumbele, ni kigezo ambacho kitakusaidia sana wewe mwanamke kuweza kuingia katika ndoa ambayo haitakuwa na migogoro au ambayo itaweza kudumu kwa muda mrefu. Mfano, ukiweka hicho kigezo ni kwamba endapo kama utamkubalia mwanaume kuingia naye katika ndoa kwa kuamini kwamba au kwa kigezo cha kwamba hana majukumu mengi katika familia, yani mfano kama familia inamtegemea au mfano watu wengi tumezaliwa katika familia maskini. Kwa hiyo unakuta kama wewe mwanamke hautoangalia hicho kigezo, ni kwamba utajikuta unateseka, kwa sababu utakuta mwanaume anatumia pesa kadhaa kuweza kuwasaidia ndugu zake, ili hali wewe hujatumia hicho kigezo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hiki pia ni mojawapo ya kigezo ambacho wewe mwanamke unatakiwa kuweza kukitumia kama unahitaji kuingia katika ndoa au kama unahitaji kumkubalia mwanaume aweze kufunga naye ndoa. Na pia kigezo cha tatu, ana marafiki wa aina gani? Hiki pia ni kigezo kimojawapo ambacho ni cha muhimu sana sana sana. Kwa hiyo kama unahitaji kuingia katika ndoa wewe mwanamke na mwanaume, unatakiwa uweze kutumia kigezo cha kwamba huyu mwanaume ana marafiki wa aina gani. Hakuna mtu au mtu asikudanganye ya kwamba mimi siwezi kubadilishwa akili na marafiki. Hapana, ni kwamba mtu kama ana marafiki ambao sio wazuri, ni muhimu sana kutambua kwamba wewe kama utamkubalia basi na wewe utakuwa ni mpumbavu na ni rahisi kuanza kuleta tabia ambazo wanafanya marafiki zake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hiki pia ni mojawapo ya kigezo ambacho ni muhimu sana wewe mwanamke kuweza kukitumia. Na pia kigezo kingine cha nne ni umri wake, yani akili yake imeamua kuingia katika ndoa. Yani kigezo hichi ni kwamba wewe mwanamke unatakiwa uweze kumsoma mwanaume kwamba yani ubongo wake umeamua kuingia katika ndoa, sio kwa matamanio. Yani ubongo wake au akili yake imeamua kuingia katika ndoa. Hiki pia ni mojawapo ya kigezo ambacho kitakusaidia sana kama utakitumia. Mfano, kuna wanaume wanaingia ndoa kwa sababu ya kulazimishwa na wanawake, hali ambayo inaweza kapelekea ndoa isidumu. Au kuna wanaume ambao wanaingia katika ndoa kwa sababu wazazi wake wamemlazimisha aweze kufunga ndoa. Kwa hiyo lazima uweze kutumia kigezo cha kwamba akili ya mwanaume imekubali kuingia katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hicho ni kigezo cha muhimu ambacho unatakiwa kukitumia. Na pia kigezo cha mwisho ni kwamba ana pesa za kuweza kuhudumia familia. Sio lazima awe na pesa nyingi, lakini ana pesa za kuhudumia familia. Ni muhimu sana kujua kwamba hiki pia ni kimojawapo ya kigezo ambacho ni muhimu sana. Kuna wanawake ambao kwa sababu anampenda kijamaa fulani, yeye anakubali, mimi hivyo hivyo maisha yanaanzia chini. Lakini ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya wanaume wengi wanapokuwa katika level za umaskini wanakubali, yani wanakubali kuoa mwanamke kwa sababu mwanamke amekubali, lakini kwa sababu ya zile changamoto mwanamume anaweza kakimbia kwa sababu ya majukumu. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwanamke unayesikiliza, hiki pia kiwe kimojawapo ya kigezo ambacho unatakiwa utambue kwamba huyu mwanaume ana kipato cha kuweza kuhudumia familia. Na pia nikumbushe kwamba kama unahitaji ushauri unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36, lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255, na pia utaweza kupata video ambazo zitaweza kusaidia kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unacheki WhatsApp uweze kujifunza zaidi. Asante na karibu.